Mheshimiwa Diwani Senior oye. Awali ya yote napenda kuwashukuru watu wote mliofika hapa. Pia napenda kushukuru uongozi wa shule kwa kuniona leo ni mtu muhimu sana kuwa mgeni rasmi kwa siku ya leo. Nashukuru sana. Mengi yamezungumzwa. Watu wa wahitimu wa form 4, naomba tusikilizane. Sasa tunaenda kuyaanza maisha rasmi. Tunatoka sasa, tulikuwa shule ya msingi, tumemaliza shule ya msingi, tunaenda sekondari. Tumemaliza A level, no, tumemaliza O level, tunakao bahatika kwenda A level, tutaenda A level. Kuna mawili, unaweza ukaenda A level au usiende A level. Lakini naomba tusikate tamaa kwa wale ambao hatutajaliwa kwenda A level. Tujitahidi tusome. Imezungumzwa neno utii. Utii ni kuwa na nidhamu kwa kila mtu, kumtii mkubwa na mdogo. Ndipo unapoweza kuvuka katika safari yako bila ya kumsahau Mwenyezi Mungu. Kila unapokaa ukimshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye jambo lako, basi kila kitu chako kitakuwa chepesi na maisha pia utayaona ni rahisi sana. Wazazi tuna jukumu kubwa sana la kuhakikisha watoto wetu tunajitahidi kuwa karibu sana na uongozi wa shule kwa ajili ya kufanikisha maendeleo yao kama mnavyofahamu. Nimejaribu kuongea na mkuu wa shule hapa. Mkuu wa shule alichoniambia, mnashirikiana kwa uvizuri zaidi. Naomba tujitahidi kuendelea kwenye hilo, tusiwatupe mkono. Nije katika changamoto. Changamoto zilizoainishwa ni nyingi sana, kusema nitazimaliza mimi sintoweza. Mimi binafsi nitachangia milioni 3 katika changamoto hizi, ila pale ambapo nitaona kuna fursa ya nani ambaye naweza kumshirikisha akatusapoti shule yetu ya Migulani, basi nitamleta kwa mwalimu mkuu na mwalimu mkuu atawapeni taarifa. Mimi niwapongeze sana sana sana. Leo sio siku ya hotuba kubwa, leo ni siku ya furaha. Tufurahi, tucheze, tusherekee, tuwaombee dua watoto wetu. Mwenyezi Mungu awajalie. Kama tulikuwa na 0 2023, 0 43 mwalimu, mwaka jana 0 43, basi Mwenyezi Mungu ajalie mwaka huu pasiwe na 0 hata moja. Wote wafaulu kwa kiwango cha juu, waende A level wote. Nawatakieni kila la heri, asanteni sana.